Siafu 95 Society.blogspot.com. Kullu haqa wa in kana murra.
Ukimwona mtu ana huzuni sana, Manchester imefungwa, Liverpool imefungwa, jua kwamba huyu amekuwa na athari kubwa, kwa sababu ameshacheza kamari, amebeti, sasa na pesa yake keshapumwa. Lakini mbali na athari zote hizo, katika jamii yetu tumeweza kudhibiti ama kudhihiri athari nyingine kubwa mno na ni mbaya zaidi. Ndani ya jamii yetu imeweza kudhihiri na tukaona kwamba kuna bwana mmoja ambaye naye ametuonyesha athari kubwa kabisa inopelekea katika mambo haya ya mapira, kiasi cha kwamba aliweza kuchukua ahadi tatu nzito. Kwa ahadi hizo, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusia ndugu yangu katika imani kwamba mambo haya ya mapira ni mambo mabaya mno na athari zake ni mbaya mno duniani na akhera. Huyu bwana alichukua ahadi tatu katika wiki iliyopita, baada ya kwamba kuna timu mbili za watani wa jadi, timu ya Simba na Yanga zitakutana, zitacheza mechi kali kabisa. Akachukua ahadi tatu nzito. Ahadi ya kwanza, huyu bwana akasema iwapo timu ya Yanga itakuja kuifunga Simba, basi yeye atatembea uchi kutoka Kinondoni hadi Kawe, uchi kama alivyozaliwa. Ahadi ya kwanza amechukua hiyo. Ahadi ya pili akasema huyu bwana, iwapo kama hiyo timu ya Yanga itakuja kuifunga Simba, basi nyingine inaongeza, si jengine, anasema nitampa talaka mke wangu, yani mkewe atamwacha talaka. Na ahadi ya tatu ni mbaya zaidi kuliko zote zilizotangulia. Akasema iwapo timu ya Yanga itapokuja kuifunga timu ya Simba, basi mimi nitaukana Uislamu. Tena alikuwa anachukuliwa na picha na mikono ameonyesha, manake anafuta kabisa. Ni athari mbaya katika athari zote kabisa, katika athari za watu wa mapira. Ndugu zangu katika iman, haya mambo ya kidunia ni mambo ya mpito tu haya ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura 3 ya 185, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwamba haya maisha ya kidunia, hizi starehe za kidunia ni danganyifu tu hizi. Athari yake ya kwanza aliposema kwamba yeye atatembea uchi kabisa, uchi wa nyama, atatembea kutoka Kinondoni hadi Kawe, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni athari mbaya kabisa, tayari ameshakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hajafanya jambo hilo, basi tunamnasihi asije akafanya, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika suala zima la kivazi, si kama jambo tu limekuja kwamba tunavaa tu. Hakuumbiwa mwanadamu atembee kama mnyama, bali anatakiwa lazima awe na kivazi, na ndio Uislamu ukatengeneza kivazi maalumu kabisa. Inafika pahala yani mke hana thamani kabisa, mtu ana hiari, anaona bora mkewe amwache hivi hivi bure bure, basi kama yule bwana atatufunga basi mimi mke wangu basi na mimi na mke basi. Yani mke hana thamani, hata mambo ya mapira ni mambo madogo kabisa. Tena basi cha ajabu, wakatokezea na wapumbavu wengine wawili, wakaandikiana kwa karatasi kabisa, mimi bwana fulani bin fulani, kwa akili zangu timamu, iwapo timu ya Yanga kama itaifunga Simba, basi mke wangu atakwenda kwa bwana fulani, na ninatia saini na mkewe katia saini, na mke alipokuwa juhali naye katia saini, na yule bwana mwingine akasema vile vile, iwapo kama sisi Simba hatutowafunga, mimi mke wangu aende kwa bwana fulani, anatia saini. Ujinga uliopindukia, yote ni athari ya mapira haya kuyatia ndani ya moyo. Mtu yuko tayari hata mkewe kumtoa. Iwapo Yanga itaifunga Simba, basi nitaukana Uislamu. Na lau kama angesema mimi iwapo Yanga itaifunga Simba, mimi nishaukana Uislamu, yule ndo hatunaye tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumtafutie msalaba uliokuwa mzito kabisa, tumpachike nao. Lakini alikuja akasema iwapo Yanga itaifunga Simba nitaukana, katika vile vile istikbal kwamba uko mbele basi nitaukana. Kama ndio sasa tayari shaifunga, unasemaje? Amestaki tayari, atakuwa bado ana Uislamu wake. Lakini Uislamu si jambo la kuchezea chezea, wala si jambo la kufanyia maskhara maskhara kama vile, na inaonyesha atizama thamani aliyopa Uislamu na mapira. Kwa nini basi asingesema kwamba iwapo Yanga itaifunga Simba mimi nitaacha timu ya Simba? Yani kaona bora anasema nitaacha Uislamu, yani Uislamu na mapira, basi timu ya Simba amefanya na thamani zaidi kuliko hata Uislamu. Yani uko tayari hata Uislamu kuuacha kuliko hata timu yake ya mpira. Kwa nini asingeliacha timu lake la mpira akaona kwamba bora aache Uislamu? Tujue kwamba hii ni athari ya mambo ya mapira, kuyaingiza katika moyo, kuipenda namna kama hii ni jambo kubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha katika mambo haya kwa kufanya maskhara Uislamu, kuchezea chezea. Katika sura ya 9 aya 65 na 66 akasema, qul abillahi wa ayatihi.
Wa rusulihi, sema uambie hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na kwa dalili zake ama aya zake, wa rasulihi, na kwa mtume wake, kuntum tastahziun. Kwa tamko lile ni kuleta toba iliyokuwa nasuha, toba ya kweli kwamba Uislamu ameudharau, ameudogesha, amefanya hauna thamani Uislamu, sawa sawa na timu lake la Simba. Tena timu lake la Simba lina thamani kwamba hata likifungwa timu lake la Simba yeye ataendelea kubakia nalo, lakini Uislamu atauacha. Hapa amekwenda mbali kabisa. Alitakiwa lo timu lake aliache, Uislamu ubakie pale pale, lakini Uislamu angali nao, kwa sababu hakusema kwamba mimi nishaukana Uislamu, mie basi na Uislamu, ila amefika mbali kabisa. Kama ilivyokuja fi hadithi sahihi, imekuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man alafa ala yamini, yoyote atakayekula kiapo ya jambo akala kiapo, faraa ghairaha khairan, alafu akaja akaona kwamba ala, kumbe jambo hili si jema, kuswala kutembea uchi sisi Waislamu haikubaliki, yeye kama mwanadamu haipaswi kufanya hivyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyati allati huwa khair hiya khair, basi mtu huyo aache jambo lile aliendele jambo la khair. Asiye akasema bwana, mimi nimechukua ahadi nitatembea uchi, basi ninatembea uchi. La, katika Uislamu hakuna hivyo. Ushajua kwamba jambo hili halifai, basi haipaswi tena yeye kutembea uchi. Tunamnasi ndugu yetu na wengine wengine wote, kwa sababu watu wa mapira ni watu wa kuigaiga. Kesho anaweza akatokezea mwingine tu hapa Liverpool yake inacheza na akaahidi hivyo hivyo. Wako ambao wanasema bwana, nitamwaga kinyesi kuanzia hapa mpaka nyumbani, wewe utafanya nini jambo hilo? Wanasema siku zote. Kwa maana huyu bwana tunamnasi jambo hilo achane nalo kabisa, badala yake sasa achukue kafara yamini. Na Allah subhanahu wa ta'ala kafara yamini amezungumza katika sura ya 5 aya nambari 83, ambayo ni mambo matatu anatakiwa afanye moja katika haya.
SIAFU 95 Society blogspot.com. Kullu haqa wa in kana murra.
نحن جند الله.